Shosti Tusemezane.
Leo nataka niongee na wale watu wote ambao umeachana na mtu na unajua kabisa yule mtu anakupenda sana, yaani na unajua huyo mtu hapumui juu yako, ukamwacha, ukavunja moyo wake. Yule mkaka wa watu au mdada wa watu ameendelea na maisha yake vizuri kabisa, ametafuta watu wengine, ameishi, amefanyaje, unarudi. The moment yule mkaka au mdada akifungua tu moyo wake kwako, unamuumiza tena. Then imekuwa ni game ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, na unaumiza watu kila siku, unamuumiza huyo mtu kila siku, sio sawa. Yaani kama wewe umeamua kuachana na mtu, unajua kabisa huyu mtu hapumui juu yangu, mwache apone, mwache akutane na maisha mengine, mwache basi huyo mtu aendelee kupona huko, akutane na watu wengine, afurahie kupendwa na watu wengine, usirudi kumuumiza. Yaani sasa sana kidonda kinakaribia kupona, unakuja unakifunua tena kwa yule mtu na unafanya over and over and over again. Kila siku tunawalaumu wale watu ambao wanapokea hao watu, lakini muda mwingine weak points zipo kwenye maisha. Weak person ambaye tunawapenda wapo kwenye maisha, na hao watu ambao wanajua they are weak to us, yani sisi ndo wadhaifu wao, yani sisi ndo hatupumui kwa ajili yao, au basi maisha yetu tukiyaona yanasimama kwa ajili yao, they take that as advantage. So please, if you're the person ambaye you always unarudi nyuma ku destroy maisha ya mtu, ukishaona ame move on, amejipata, unarudi unaharibu tu alafu unaacha. Come on, usifanye hivyo.
Shosti Tusemezane.